Ambaye asiyejua. Hata sisi tulikuwa tunaongea ni kwa sababu tu ya ushabiki, lakini tunajua kabisa tulikuwa tunaenda kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo lolote lilikuwa linaweza kutokea kwamba tungeshinda au tukifungwa, yani tulikuwa tuna matokeo hayo tayari, kwa sababu tulikuwa tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa. Umeona?
Shida ni kwamba kitu kimoja,
Na nilisema toka mwanzo, ngoja, nilisema toka mwanzo kwamba sisi na Yanga, Yanga akapewa timu nyepesi kuliko sisi. Hilo mimi nililiongea. Kwa sababu gani? Kwamba sisi tunacheza na mtu ambaye anashika nafasi ya kwanza Afrika. Hao wanacheza na mtu ambaye anashika nafasi ya tatu. Uone kabisa kwamba sisi bado tulikuwa tunacheza na mtu giant. Mimi nashukuru kwa hiki kilichotokea. Nadhani uongozi na benchi la ufundi wameona kilichotokea hapa. Lolote linaweza kutokea katika marudiano, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tulichokikosa hapa tunaweza tukaenda kubadilisha matokeo kule kwao, kwa sababu wote wanacheza mpira kama tunavyocheza sisi.
ila kitu ambacho tunatakiwa kwamba kifanyike, waweze kupokea maoni ya baadhi ya viongozi wanaoisema timu yao, kwa sababu kuna kiongozi alikuwa kwenye redio akasema kwamba huwezi kumtoa Baleke na pila afu kamleta Jobe na nani, lakini watu wametoka hadharani wakasema mpeleke mahakamani. Sasa leo ndo wamedhihirisha, wameona kabisa kwamba wale wachezaji waliowasajili dirisha, unajua unapomsajili mchezaji dirisha dogo na inabidi aje aanze moja kwa moja. Sasa wewe unamsajili mchezaji alafu anakuja kuanza sabu. Jamani,
Bwana tumtakie pole akapumzike.
tumsitikie kwanza.
Mimi nawaombea tu kesho nao wafanye vizuri.
Kwanza
Mimi sina jingine zaidi ya kuwaombea nao kesho wafanye vizuri ili waendelee kuongea.
goli la mama lipo. Goli la mama sisi lipo.
Bwana kila la heri.
Amina, amina.
Asante.
Goli la